Elimu bure, lakini mpaka ile michango ya madeksi mama amesema sasa hakuna. Kwa hivyo haya tulikuwa tunayaona katika madarasa ya shule za international. Leo watoto wetu wanakwenda kusoma katika madarasa bora, tutapata tu shida. Lakini pia ameleta madarasa ya chekechea, na juzi nilivyokwenda nimeenda kushuhudia watoto wetu chekechea walikuwa wanasoma katika maeneo mbalimbali. Sasa hivi kila shule imewekewa madarasa mawili. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Miradi yote aliyoiacha Daktari John Pombe Joseph Magufuli marehemu, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi, Mama Samia Suluhu Hassan ameiendeleza. Hivi sasa tunavyozungumza, Watanzania waliambiwa bwawa la Rufiji limetelekezwa, lakini hivi sasa bwawa la Rufiji maji yameshajaa kwa 100%. Miradi mingine yote ya Tanzania, daraja la Magufuli liko katika 70%. Lakini wako watu wa kanda ya Ziwa hapa, yuko mtu anayetoka kanda ya Ziwa atusaidie? Manake wakati mwingine tukisema mnaweza mkasema tunapamba sana. Toka nchi hii tumepata uhuru, kanda ya Ziwa kule wanalalamika, na wakati tumeshuhudia MV Bukoba imezama kwa ajili ya kuchukua mikungu mingi ya ndizi na abiria. Ndani ya miaka miwili Daktari Samia Suluhu Hassan ameshusha meli yenye ghorofa mbili katika ziwa Victoria. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Ni meli ya kwanza yenye ghorofa imepelekwa kule. Kwa hivyo mama yetu huyu anayafanya mambo mengi. Nenda kwa ndugu zetu wa Tundu Songani. Mimi toka nazaliwa napata akili, nimekuwa mwenyekiti wa wilaya. Ukiwakuta watu wanaotoka Tundwi wanalalamika daraja la Sangatini, daraja la Sangatini. Nani hapa ameshapita njia ya Tundwi?
Mimi nimepita. Mimi nimepita. Mimi nimepita hapa Sangatini napajua.
Linazungumziwa tu daraja la Sangatini bovu, daraja la Sangatini bovu. Toka wahayati wengine wote wameendelea. Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan ametoa bilioni 2.9 kwa ajili ya kulitengeneza daraja lile upya, na mwezi wa 10 daraja lile inakabidhiwa wananchi, daraja la Sangatini. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan?
Hamna.
Mama yetu ametuonyesha ni namna gani unaweza ukawatawala watu na unaweza ukawasaidia. Sote ni mashahidi haya mambo aliyoyafanya, wote wananchi tunayasikia, yapo ambayo tunayaona. Kuna habari ya wenzetu wameanzisha, bandari imeuzwa, bandari imeuzwa, bandari imeuzwa. Kinachouzwa si lazima ionyeshwe nani kauza. Ukienda nakwambia baadhi ya mikataba haiko vizuri. Sasa tushike lipi? Mikataba haiko vizuri au bandari imeuzwa? CCM oye! Ndugu zangu, niwatoe mashaka, bandari haijauzwa. Kilichofanyika pale ni kwenda kuboresha. Watanzania sasa hivi wakaenda Dubai na nchi zingine kubwa, wanaenda kusifia bandari za kule. Tena mwingine anakwambia bwana, ukifika kule Dubai bandari yao iko hivi iko hivi. Yule mwekezaji ambayo nchi za wenzetu zenye uwezo ndiyo ameingia nao ubia, ndiyo huyo amekuja kuingia ubia na Tanzania. CCM oye!
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Omari Ngurangwa, diwani wa kata ya Mji Mwema, halmashauri ya manispaa ya Kigamboni, mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kifupi, katika kipindi cha miaka miwili ya Dr. Samia, kata yangu ya Mji Mwema imepata manufaa makubwa Kwanza tunamshukuru kwa mradi wa barabara wa DMDP2 ambao tunatarajia kuanza mwakani. Kwangu binafsi nimepata barabara zisizopungua 4. Barabara moja inaanzia Kibugumo darajani inakwenda mpaka Saranga na inashuka mpaka Damian Road, kwa maana kuja Kisota kuja kuungana na hii barabara ya Tungi Mji Mwema. Lakini kipande cha pili ni cha kumalizia barabara ya Tungi Mji Mwema ambacho kinakwenda mpaka Tungi, kwa maana kuanzia soko maziwa barabara inapoishia hivi sasa. Kipande kingine au barabara nyingine niliyoipata ni Mloka Road ambayo inaanzia kwa Mkorea kuja kuungana tena katika upande wa Saranga kwenye hii barabara ambayo inatoka Ungindoni. Lakini barabara nyingine ambayo nimepata inaanzia Kibada katika eneo moja linaitwa Shangwe, inaitwa Shangwe Gofigo Road ambayo inakuja kushuka mpaka inapita maeneo ya Kitonga inakuja kutokea Ungindoni Magengeni. Hizo ndo barabara ambazo tumezipata kwa mradi wa DMDP. Lakini TARURA pia kuanzia mwezi wa 8 anatutengenezea barabara nyingine inaitwa Shule ya Msingi Kibugumo Road ambayo inakwenda mpaka kwenye shule mpya ambayo inajengwa na mradi wa Boost katika kata yetu ya Mji Mwema katika mtaa wa Kibugumo. Kwa ujumla hizo ndizo ndo mafanikio au maendeleo katika upande wa barabara. Lakini wakati huo huo wiki ijayo pia tunaanza matengenezo ya ndani ambapo mpaka sasa hivi tumeshapokea shilingi milioni 10 kutoka halmashauri ya manispaa kwa ajili ya kifusi na sehemu korofi. Lakini kuna fedha tumeshapokea lita 1000 pia kutoka halmashauri na fedha za kukodi mitambo kwa siku zisizopungua 3 kwa ajili ya kufanya kazi ya kuweza kuweka sawa miundombinu katika kata yetu. Tunashukuru serikali ya Mama Samia, lakini tunamshukuru pia mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni kwa juhudi na namna ambavyo wanaona tunaweza tukaguswa katika jambo la miundombinu. Lakini mradi mingine ambaye napenda kumshukuru Rais Samia ni mradi wa shule hizi mbili za mradi wa Boost. Tumepata shule mbili za kisasa, shule ya msingi Saranga zaidi ya milioni 317 na imeshakamilika 100%, na tumepata shule ya msingi Rupia ambayo ipo katika mtaa wa Kibugumo, shule yenye vyumba vya madarasa 16 na jengo la utawala.
Kwa jina naitwa Fatma James, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata. Tupo katika ziara ya Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya ya Siku Njema akitembelea wajumbe wa mashina. Tumefanya ziara hiyo na sasa tuko katika tawi la Saranga, shina la Saranga, tukifanya ziara na mwenyekiti wetu kwa kuelezea miradi inayofanywa na Mama Samia au ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunamsifia rais wetu, anafanya vizuri, ni mama ambaye shupavu, anaweza. Anatutetea kina mama, anatetea miradi mingi ambayo ilikuwa hapo nyuma hatukuiona. Katika shule, katika wilaya yetu ya Kigamboni kuna miradi mingi imekuja ambayo tunanufaika nayo kama sisi wana Kigamboni au wana Dar es Salaam. Kuna shule, kuna maji ambayo yapo Kisarawe tu, kuna barabara ambazo zimekuja ambazo zinafanywa, tunapata barabara kila mahala kwenye mitaa humo. Kuna barabara za lami ambazo tumeahidi zitakuja na ziko katika mpango, kila kitu kinakwenda sawa. Hatuna cha kumwambia huyu mama. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, amjalie uwezo, ampe afya njema, aweze kututetea vyema kina mama. Kina mama ametupa kipaumbele kila mahali, kila sekta, hata sisi wa ngazi za chini ametupa ujasiri wa kujitokeza, na tunajiahidi au tunamsupport kwa kila hali na mali. 2025 kifua mbele, tumweke madarakani bila mbambamba. Alipo tupo, tuko na yeye bega kwa bega, tunahakikisha anashika kijiti kwa awamu nyingine. Mama Samia oye! Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu popote alipo, amuondolee maradhi yeye na familia yake, na ampe nguvu kufanya kazi ya serikali na chama kwa ujumla.